Hapa. Akikosea atasema mimi mambo ya umeme siyajui, atakuwa na heshima. Ila kwenye dini, hutuba gani ile? Ndio wewe hutubu, unaona hutubiwa tu. Maneno gani yale? Ndio wewe yanene. Unafikiri barazani pale mtu izungumzia tu? Haya majukumu, hii ni dini. Kwa hiyo yani watu wa dini hawapewi kima, wao hawataki, watake watu waheshimu, lakini wewe heshimu ile dini iliyoko, heshimu ile elimu. Wewe hata mtu mwenye elimu ya dini humuheshimu, utamuheshimu nani? Lakini Mungu huwadhalilisha, wakaenda wakaheshimu watu ambao kwamba la yusminu wala yughni min juu. Tumeona wengi huwakosea heshima wenye elimu ya dini, wakaenda wakapiga waka nena ile wakaambata yesa yesa nini. Umetaka kudhalilisha elimu, Mungu hukudhalilisha kwa watu wa dunia. Kwa hiyo kusikiliza ile khutba hujakatazwa kuuliza, lakini sio kutaaradhi. Kuna kuuliza na kutaaradhi. Kuuliza, shekhe, juzi umesema masala kuhusu kubeba janaiza, tabia nzuri. Umeona anakufuata wewe na yeye akakuulizia, lakini sio wewe kila kitu ataka kukosoa, kila kitu ataka. Hii si tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliulizwa akiwa juu ya mimbar, wewe watuelezea kiyama, lini hicho kiyama? Juu na yeye uko juu ya mimbar, hakumwambia mtu usiulize. Kuuliza si makosa, lakini kukosoa ina ndia yake, kukosoa ina sehemu yake, kukosoa kuna namna yake, na kuwa zaidi kuwa mkweli. Kuna watu wapenda kukosoa dhawati. Nini kukosoa dhawati? Fulani, maadamu alolifanya hili fulani, kwa sababu lao mimi sitaki kukosoa dhawati. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni uchache kutaja mtu. Qul ya ayyuhal kafirun, ni watu watatu. Mungu mbona situtajie majina yao? Mungu mbona situtajie majina yao? Hakuna jina limetajwa kwenye Qur'ani ila lina mafunzo zaidi ya mamilioni. Na pale pasipotajwa mafunzo, yatakiwa wewe uwedheke kwamba lengo ni fikra, ni lile tatizo. Unapokuja ukamweka picha ya mtu, unapokuja kusema sikilizeni hutuba ya huyu, wewe wamtaka huyu, wataka hutuba yake. Wewe una matatizo na huyu, huna matatizo na hutuba. Lao kama alikuwa ni hutuba basi, jamanini, kuna khatibu alihutubu akazungumza kadhaa kadhaa, usawa ni kadhaa kadhaa, umerekebisha kurekebisha. Lakini ujapo mpaka ukaweka sauti, mpaka ukaweka na picha, mpaka ukaweka na video, wewe wamtaka yeye, wewe una tatizo na yeye, huna tatizo na kile alokizungumza yeye. Hata sisi tunakosea, hata mimi usawa nimeona kuna kosa limetokea, muhimu ni kulielezea lile kosa, muhimu sikumuelezea aliyekosa. So mimi sina haja na yeye, mimi sina tatizo na yeye, mimi nina tatizo na lile kosa. Na ni makosa wakati wa khutba, khatibu akiwa juu ya mimbar kuzungumza. Idha raqiya alkhatibu ala almimbar fala yatakallamanna ahadukum, khatibu akisha kupanda mimbari hatufai kuzungumza. Waman takallama, na atakayezungumza, faqad lagha, amefanya upumbavu, amefanya upuzi, amefanya ujinga. Waman lagha, na anayezungumza akiwa amefanya upumbavu, fala jum'ata la, hana thawabu za Ijumaa. Na ndio kaona si sunna, sikiza vizuri, si sunna khatibu akiwa juu ya mimbari aliyekaa kuinuka kuswali, bal akiinuka kuswali swala haiswihi na hupata madhambi. Tufahamu kuna anayeingia hajakaa. Mathalan, khatibu ameshapanda mimbari ana khutubu, kuna mtu ameingia, yule hatakiwi akae mpaka aswali raka mbili, Anaswali, wewe ulikuwa umelala, kumbe ukishtuka mwana khatibu huyu wa khutubu ukasema mimi sijaswali sunna. Ukiinuka ukaswali, swala yako haisihi na madhambi kwa juu, kwa sababu sasa wewe watakiwa usikilize khutba, si sunna. Manake kuna watu wapenda kufanya mambo ni mila, si sharia, haangalii sharia. Mathalan sisi tumezoea kusalimiana tuwe kwenye hali yoyote, lakini katika dini yetu kuna kitu chaitwa kusalimiana. Kusalimiana ni jambo ambalo kwamba limesisitizwa katika dini, ila kuna sehemu hutakiwi umsalimie mtu. Ukimwona mtu atawadha usimsalimie. Ukiona mtu atawadha usimsalimie. Mwadhini waadhini usisalimie, ngoja umalize, maliza mwadhini kisha assalamu alaikum. Mtu uko chooni mwite Zudini, hey, hey, salamu alaikum. Ya akhi, kunani salamu alaikum chochoni? Usimsalimie. Umeingia msikitini, khatibu ya khutubu, usitoe salamu. Yeye hakusoma, yeye hajui hukumu hiyo. Nini hukumu ya mimi nilosalimiwa? Usimjibu. Nini? Usimjibu, kwa sababu wewe watakiwa usikilize hutuba, sio ujibu watu. Mtu akikusalimia usikia hutuba, usimjibu, mwate akasirike, mfanye kiswa cha Bigimeni. Kuna bwana alikiitwa Bigimeni. Bigimeni huyu ni mtu alikokoa akili zake kidogo, lakini ana hikma. Siku moja alikuwa akifua nguo, yuwafua nguo, kuna bwana akaja akamuuliza, Bigimeni, wafua nguo wewe? Bigimeni hamjibu. Bigimeni, wafua nguo wewe? Bigimeni hamjibu. Mara tatu, Bigimeni, mimi ukuuliza wewe ufua nguo wewe? Bigimeni hamjibu. Akamwambia, Bigimeni umekuwa duko? Akamwambia, kwanzia wewe ulipokuwa tongo. Wewe hukuamini macho yako, umeniona haswa mimi nafua, utaamini maneno yangu? Ikiwa wewe macho yako mwenyewe huyaamini, je, maneno yangu ilikuwa yatosheka? Sasa wewe waniona mimi natawadha, salamu alaikum sheikh, wewe tawadha tu, salamu alaikum. Akimaliza sheikh, vipi wewe bwana, mimi nakusalimia. Mwambie ulikuwa hunioni mimi natawadha. Tukitawadha hatutakiwi kujibu. Ukitawadha hata mwadhini ukiadhini, wewe endelea kutawadha, ukimaliza kutawadha ndio utajibu mwadhini. Ukiwa choni kukiadhiniwa, sio wewe wapenda mno Mungu kwa kule kule choni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hey, taratibu. Wewe maliza, poromosha vitu huko, ukitoka kisha ndio ujibu ule mwadhini. Mwadhini waweza kuujibu baada ya kumalizika ikiwa ulikuwa uko kwenye dharura. Wewe basi mtu atakuja kukusalimia waswali, salamu alaikum, salamu. Kwa kupenda kujibu salamu, si kila mahala. Sasa ukisikiliza khutba usijibu muadhini, usijibu salamu kabisa. Khutba ikiwa yatolewa usilete adhkari, sikiliza khutba. Khutba yatolewa usisome Qur'ani, itabidi suala. Je, ikiwa khatibu ya khutubu ametaja jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hufaa kuswalia? Na ikiwa hufaa kumswalia, hufaa kutoa sauti? Umefahamu swala? Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa ametajwa, umesikia jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam, hufaa kuswalia? Nisikiza khutba. So jawabu yafaa. Kwa nini yafaa? Kwa sababu yeye mwenye kumtaja bila shaka na yeye atafanya nini? Sasa hatushughulishi, mimi sijashughulika na jambo jingine, kwa sababu yeye mwenyewe atasema kama alivyofanya Mtume, mimi na yeye tutasema pamoja, Allahumma salli wa sallim alayhi. Umenifahamu ha? Yafaa kumswalia Mtume swalla sallam wakati, kwa sababu mimi sijajishughulisha na kitu nje ya khutba, ni ndani ya khutba. Na kawaida mwenye mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kila akisikia Mtume anasema nini? Sallallahu alaihi wasallam alayhi. Yule ambaye kuna watu wengine watasikia jina la Mtume yeye atakama ehe Mtume, kisha ehe Mtume lakini kuna watu ukisikia Mtume Allahumma salli wa sallam alayhi, Mtume wa Mungu, Mtume wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Yafaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na haiharibu ile khutba. Na yatakiwa Waislamu Kisikia jina la Mtume wakati wowote, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni moja katika alama na dalili kubwa za kuwa wewe wampenda. Kuna watu huona akimswalia Mtume atakuwa amesoma maulidi. Maulidi kitu kando, yani maulidi ni mpangilio maalumu na ndani yake kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia Mtume ni kitu maalumu. Usiogope. Kuna watu huogopa, mswalie Mtume yeye. Asi akitoa sauti asikaonekana mtu wa maulidi. La, wewe mswalie wala hutokuwa, usiogope, lakini mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine wakasema ikiwa kwa kuhutubiwa, manake mmeuliza masala ya kujibu salamu, wengine wasema la, utashughulika kwa yeye si sunna. Labda nimalizie hapa. Yeye si sunna kusalimia wanaosikiliza khutba, lakini baadhi ya wanazuoni akasema akisalimia tutamjibu alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini wewe yani kuwasalimia watu na wewe wakati wa khutba? Sasa baadhi ya wanazuoni wasema hii ni itifaki, kukiwa kwa hutubiwa usisalimie, si sunna kusalimia. Nilikuwa nataka kuzungumza, si sunna kumsalimia mtu ikiwa kwenye khutba ya Ijumaa, lakini lao akikusalimia yatakiwa wewe umjibu ile salamu. Kwenye kutawadha haitakiwi, lakini kwenye khutba yatakiwa umjibu salamu. Lakini uzuri na ukiitia duko sawa, kwa sababu mimi nimeshughulika kusikiliza ile khutba. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi.